Kwa nini Mungu ametumia lugha ya mapenzi na mahusiano? Ni kwa sababu moyo ndio unaopenda, moyo ndio unaohusiana, moyo ndio unaowasiliana. Anaposema katika kitabu cha Mithali, Mithali 4 nadhani 23, anasema mwanangu, linda sana moyo wako kuliko chochote kile ukilindacho. Anamaanisha sehemu ya moyo pekee ndipo kulipo na nafsi. Haleluya! Na nafsi ndiyo ina akili, ndiyo inafanya maamuzi. Nafsi ndiyo ina hisia, ina emotion. Kwa hiyo moyo ukikamatwa na giza au na watu, utaacha kumtumainia Mungu na utaitumikia miungu mingine au wanadamu. Ndio maana Suleiman yule ambaye aliyempendeza Mungu, aliyekuwa anamsikia Mungu na kumpendeza Mungu, alipogeuzwa moyo wake na wakeze na wale masuria, Biblia inasema Suleiman akaanza kuitumikia na kuitumainia miungu ya wake zake na masuria. Aliacha kumtumainia Mungu wa pekee na wa kweli. Mahusiano, moyo wake aliwapa wanawake, wanawake wakautoa moyo wake madhabahuni kwa Mungu, wakaupeleka katika madhabahu mengine. Swala la mahusiano kati ya mtu na Mungu ni swala binafsi, ni personal. Halihusiani na ndoa ya mume na mke. Inapofika swala la mtu kuhusiana na Mungu, maamuzi unayoyachukua, hatua unayoichukua haipaswi kuingiliana na chochote kile. Ndio maana andika Warumi sura ya 8, Warumi sura ya 8 mstari wa 35 hadi 39, amesema.